Binti aligundua kuwa ana ujauzito baada ya kuachana na boyfriend wake. Mama yake alimtaka atoe mimba akagoma, akaishia kuzaa watoto mapacha. Mapacha wake walikuwa ni wa jinsia tofauti, wa kiume na wa kike. Hawa watoto ndo ulikuwa urithi pekee alioachiwa na boyfriend wake. Huyu binti aliachwa vibaya sana. Ana alikuwa anafanya kazi ya kupaka rangi kucha ili amsomeshe boyfriend wake chuo. Boyfriend wake alipomaliza chuo na kufanikiwa kupata kazi ya uwakili, aliachana na Ana. Alimwekea hela kibao kwenye akaunti ya benki akamwambia, haya ndo malipo ya gharama zako zote ulizonisomesha.
Yaani nimekusomesha kwa miaka yote hii, leo ndo unakuja kunipa malipo haya hivi hela vyako?
Jackie hakujibu chochote, akachukua mabegi yake akaondoka mdogo mdogo. Maisha ya usingle mother yalikuwa magumu sana. Ana akawapeleka watoto wake wakaishi kwa bibi yao. Aliendelea kufanya kazi yake ya kupaka watu rangi kucha. Miaka michache baadaye, Ana alitumia pesa zake zote kufungua saluni ya kucha yeye na rafiki yake. Alitegemea saluni ikianza kuleta faida siku moja ataenda kuwachukua watoto wake aishi nao kwake. Rafiki yake aliyofungua naye saluni alimtapeli, aliondoka na hela zake zote. Kibaya zaidi, rafiki yake alimuuzia saluni mtu mwingine kisirisiri. Rafiki yake hakuishia hapo, alikopa hela kwa wateja kibao, wale wateja wakawa wanamdai Ana hela zao. Kila wakikutana naye barabarani walikuwa wanamsumbua. Wateja wote wa kucha wakawa hawataki kufanya kazi na Ana kabisa. Mwisho wa siku Ana alishindwa kulipa kodi alipopanga. Alilia kichizi. Ana akabeba vyombo vyake vyote akarudi kuishi kwa mama yake. Alipoona watoto wake mapacha wamelala usiku, alifarijika kidogo. Ana hakutegemea kama ipo siku ex wake atakuja anapoishi mama yake. Ana alipomwona Jackie alikosa neno la kumwambia, alikosa cha kufanya, alichanganyikiwa. Akaishia kufunga mlango haraka. Aliogopa kumwangalia Jackie hata kwa sekunde moja ya ziada. Aliogopa Jackie atagundua kuwa yeye ana watoto. Moyoni alikuwa bado anamchukia Jackie kwa kumtelekeza miaka kadhaa iliyopita. Usiku ule mamake Ana alimwambia Jackie alipata ajali mbaya sana ya gari. Japokuwa Jackie alipoteza kumbukumbu, Ana aliwaambia watoto wake wasicheze na Jackie kamwe. Kesho yake watoto wake walikuwa wanacheza nje ya mlango. Walipomwona Jackie anapita, walienda kumsalimia kwa furaha.
Uncle, uncle.
Ana alipotoka nje ya mlango, aliwaona watoto wake wanacheza kwa furaha na Jackie, alikasirika sana. Japokuwa Jackie alikuwa hamkumbuki kabisa Ana, kila akiwa karibu naye alikuwa anahisi kuna kitu kimewahi kutokea kati yao zamani. Alipogundua kuwa Ana anapenda sana wanyama, kesho yake alimletea kaka jinguruwe kadogo ili Ana akaone. Ajali aliyoipata ilimfanya Jackie awe na akili ya kitoto sana, lakini Ana aliendelea kumkazia kumsamehe. Alipambana sana kumkwepa Jackie lakini ilishindikana. Usiku wa leo watoto wake wamemwalika Jackie kupata chakula cha usiku.
We kaka, naomba upotee kwenye maisha yangu na watoto wangu, sitaki kabisa kukuona, sawa?
Jackie hakutaka kabisa kumkasirisha Ana. Alimwaga kwa upole, akageuza baiskeli yake akaondoka. Je, Jackie atafanya nini akigundua kuwa wale watoto mapacha ni wa kwake? Mwendelezo utafuata hapo chini. Kabla hujaondoka hapo chini kuna movie ambayo inahusiana na mshikaji ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujijua. Pia hapo chini kuna movie inayohusiana na mwanafunzi mtukutu ambaye alimtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna movie inayohusiana na mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Shukrani kwa sapoti yako, tuendelee kuwa pamoja.